Alex Ngereza. Kanuni imeandika.
Yeah.
Mzee anaongea kwa confidence kabisa. Kuna kitu pengine anakijua sisi hatukijui labda, au
Anaji kitu gani?
kuna mlango wa nyuma kuzizunguka hizi kanuni labda
Na hakuna mlango wa nyuma. Yeye amezungumza, aidha anajua ama hajui, lakini kama hajui tumsaidie kwamba kukatwa alama 3 za mchezo, kukatwa alama 15 za mchezo ni sehemu ya kanuni ambazo ni maadhimio ya klabu zote 48 ambazo zinashiriki ligi ambayo iko chini ya bodi ya ligi.
ya bodi ya ligi
Kwa maana ligi kuu, timu za ligi kuu, timu za championship na timu za first league division.
division.
Ni maadhimio ya vilabu vyote kwamba bwana, ikitokea sijapeleka timu uwanjani nitakatwa alama 15 na nitakatwa alama 3 za mchezo, na kiongozi wangu ambaye atakuwa ameshawishi timu isiende uwanjani atafungiwa kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12 na klabu itatozwa faini ya shilingi milioni 5. Ni makubaliano ya vilabu vyote na ndio maana ipo kwenye kanuni. Kwa hiyo
Inawezekana biashara ikafanyiwa hivyo kama ambavyo unajua biashara msimu huu ni case study nzuri eh?
sasa biashara afanywe mara ngapi? Si alishafanyiwa ndio maana akashuka.
Si ndio hivyo? Ni case, yani ni case study nzuri sana. Yani ukitazama ni sehemu ya kutolea mfano. Inawezekana biashara afanyiwe alafu Yanga asifanyiwe.
Hapana,
Kutakuwa na hiyo bodi ya ligi watakubali kuweka hiyo double standard.
haiwezekani. Yaani ile adhabu inamgusa kila mtu ambaye anahusika. Inamgusa kila mtu ambaye anahusika. Biashara walikatwa alama 15, wakatwa alama 5 za mchezo. Lakini pia hili pia litaenda kuwakuta Young Africans kama hawatapeleka timu uwanjani, watakatwa alama 15 za mchezo, watakatwa alama 3 za mchezo, watapigwa faini ya shilingi milioni 5. Na kama itabainika kuna kiongozi wao ameshawishi timu isipelekwe uwanjani, na yeye atafungiwa kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12.
Hapa wazee
Wazee wameteleza.
wamesha yani hapa sasa wazee kwa mfano kama hivi wazee hawa na viongozi na wanachama waandamizi kama hawa hawaonekani kama labda wameshawishi kwenye hilo. Najaribu tukuuliza kushawishi mechi isichezwe au hawana nguvu hiyo ya
Sasa hawa kwenye kanuni hawajaelezwa kwamba nguvu yao iko wapi endapo wanashawishi.
hapa tunawatazama viongozi eh?
Lakini kule wanatazama viongozi. Sasa kiongozi wa club, litakuwa ni jambo la ajabu kama kiongozi wa klabu unashindwa kuwaelekeza wanachama wako kuhusu taratibu na sheria za mpira wa miguu. Kwa sababu ukiwa kiongozi, moja ya vitu ambavyo unapaswa kuvifanya kwenye club ni pamoja na kuwaelimisha wanachama kuhusu maboresho ya kanuni, kanuni ambazo zinatumika, kwamba jamani wanachama tukifanya hiki na hiki na hiki athari yake ni hii, sasa tufanyeni hiki na hiki na hiki. Manake uongozi wa Young Africans ni unapaswa kutoa elimu kwa wanachama wao kutokana na kanuni ambazo zipo, kwamba hata kile ambacho wamekizungumza jana ni kitu ambacho pia wamekizungumza kwa sababu hawajui kanuni.
Sawa.
Kwa hiyo uongozi unapaswa kukaa front.
Au wanajua wamechagua kwa sababu ukisikia hapo vitu vyote wanavyovitaja viko kwenye kanuni. Inawezekana wanajua lakini wameamua kuzipuuza labda kwa sababu wanataja hizo alama 15, wanataja pointi 3 ambazo watapewa Simba kama wasipofika, maana yake wanajua. Sijui unaelewa Alex? Inawezekana wanajua.
Of course inawezekana wanajua, lakini sasa hata kama wanajua pengine athari yake hawaijui sana kwa undani. Sasa uongozi una wajibu wa kuendelea kuelimisha wanachama wao. Umenielewa? Alafu pia uongozi wa Yanga ujue, yani wanachama ni vigeugeu. Hakunaga mtu ambaye aliwahi kupendwa kama Yusuf Manji na watu wa Young Africans. Lakini ile siku wataka kumtoa kwenye timu, walimtoa kama hawamjui. Au mmesahau? Walimtoa kama hawamjui. Leo Engineer Hersi anapendwa. Lakini namkumbusha tu kwamba wanachama wa hizi timu mbili za Simba na Yanga ni vigeugeu. Yaani leo watakusupport, halafu kuna siku watageuka kama hawakujui. Leo sio wanamshangilia Engineer Hersi ni master ni master. Subiri, Engineer Hersi hajawahi kupata pongezi kubwa kama Yusuf Manji kipindi kile. Lakini leo kiko wapi?
Watu walime 15, Simba awe bingwa, alafu labda misimu ijayo Simba achukue back to back mara 4.
Nilimsikia mwanachama mmoja anasema ikitokea limetokea maana yake tumeshajua kwamba Engineer Hersi ni shabiki wa Simba. Sasa tusubiri tu tuone hii mambo yataendaje.
Tumalizane na